Huenda kila alichokiandika Bi Amina jana kimemfikia Alikiba, yes, na reaction yake imekuwa somehow nzuri kwa sababu ya kila alichokifanya. Unajua watu wengi waliona ni kama dharau kwa mkewe mara baada ya kumfollow mrembo mmoja tu kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 1. Yeye kamfollow mtu mmoja tu ambaye ni mtu ambaye yuko nje ya familia yake, yani ni mfanyabiashara tu maarufu ambaye ameonekana yuko karibu naye, namzungumzia Niffer. So watu wakajiuliza sasa kwa nini hajamfollow hata mkewe na nini? Mambo yakawa mengi, kila mtu anaongea la kwake, lakini ndo hivyo. Alikiba kwa sasa hivi amemunfollow binti ambaye alikuwa amemfollow jana. So ngoma inasoma 0. Kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Yani kama sasa sijui alimfollow bahati mbaya au alikusudia, lakini ngoma inasoma 0 sasa hivi. Yani ana post 4162 kwenye posts, lakini kwenye followers ni milioni 9, huku kwenye following ni 0. Jana nilikuonyesha alikuwa amemfollow Niffer peke yake, lakini today it's 0. Ni 0 kabisa. Pengine hii imetokana na reactions za watu ambazo zilitokea jana mara baada ya kugundua Alikiba amemfollow mrembo huyo peke yake tu, pasi na kufollow familia yake, kwa maana ya watoto wake au ndugu zake wa karibu, wakina Zabibu Kiba, wakina Abdu Kiba, wakina Abu Kiba, wote si tunajua wana kurasa zao Instagram, hajawafollow hao. Lakini pia Amina, labda kumfollow Amina, hajamfollow huyo, au kuwafollow watoto zake ambao wanatumia Instagram au wana account Instagram, hajawafollow. So reaction ilikuwa mbovu kweli kweli. Watu wakasema hii ni dharau. Mke wake hajamfollow, sisi tunamtambua kama mkewe yule. Baadaye Amina ndo akaja ku clear the air kwamba technically mimi sio mke wake, lakini kwa sababu ya dini, ili usiwe mkewe mpaka uwe na talaka na nini, mimi ni mke wake kwa sababu hataki kunipa talaka yangu, lakini kindly naomba usign hizo paper za divorce kwa sababu you have to live your free life and I have to live mine, so what's up? Sign the papers, bro. Oya, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry. As always, niko hapa kukupa stori zote za burudani. So leo niko tena na Mr. Ali Saleh Kiba kwa ajili ya kumjadili 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, si ndio eh? So yeah, jana nilikupa story ya mke wa Alikiba na nikakwambia kinagaubaga jinsi alivyoandika, nikakuelezea vizuri kabisa kwamba kwa nini aliandika vile, pengine nini shida, pengine aliona yale mambo ya Niffer asubuhi na nini. Lakini in case ilikupita kile ambacho nilikisimulia hapa, alikiandika mke wa Alikiba, aliandika hivi: nimeona kuna haja ya kuaddress. I think hii inaenda kuwa too much. I'm tired of being disrespected publicly, huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo katika kivuli cha mke wa mtu. Ile mke wa mtu nikakwambia kaiandika kwa herufi kubwa. Exactly. Alafu akaandika, nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, abuse na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipa divorce, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu. Kwenye mabano akaandika, in the name of kulinda brand as you said. Kindly na kuomba sign the papers ili nipate divorce yangu, kila mmoja aendelee kwa uhuru. Asante. So watu tukasema, what? Amina, what you said? Okay, so alisema analinda brandi. Okay. Kwa mara nyingine tena Amina akaenda public kudai talaka yake. Yes, kwa sababu ya mbisha mbisha ambazo zilikuwa zinaendelea. Pengine hakupendezwa na jinsi watu wanavyomuaddress Alikiba, kumuita sijui Niffer kipenzi changu, wanaonekana kwenye videos mbalimbali wakiwa ni watu ambao wana ukaribu. Watu wakawa wanajiuliza sasa huyu si ana mke jamani, imekuwaje tena? Mke wake halali kabisa, mke wa Alikiba jamani, Amina Khalif, inakuwaje tena? Akaja kuibuka na kuomba talaka yake kwa sababu sasa mbona kama watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Watu wanashindwa kuelewa kwa sababu mimi sijawahi kuweka wazi kwamba mimi na wewe tumeachana, maskini ya Mungu, lakini wanajua kama tuko pamoja. Sasa wanapoona mapicha picha kama haya ndo wanashindwa kuelewa hii imekuwaje.
Mbona huyu ana mke wake, mbona huyu this, mbona huyu that, zikawa nyingi. Basi mwenzio akaona hata hii inakuwaje tena, bora niombe hapo hapo public ambako wewe unaweka mambo yako na mimi ndo niongee hapo hapo. Kama unakumbuka mara ya kwanza Amina mapema kabisa mwaka jana 2022, ilikuwa Februari 18, Bi Amina yeye alifikisha maombi yake mahakamani ya kudai talaka katika mahakama ya Kadhi, huku akitaka kupewa kiasi cha pesa cha milioni 4 kwa mwezi kwa ajili ya matumizi ya watoto. Lakini kwa posti nyingine ambayo aliposti jana ni kama Ali huwa akei watoto wake, kwa sababu alirepost posti ya mtu ambaye alizungumza maneno ya kusema kwamba kama wewe ni mwanaume alafu hutake care watoto wako, basi wewe si mwanaume. Haijalishi wewe ni maarufu kiasi gani mitaani, haijalishi wewe ni maarufu kiasi gani kanisani, if you don't take care of your kids, you're not a man enough. So you see that? Watu wakatafsiri Amina anajaribu kusema na sisi kwamba huyu bwana huyu atunzi watoto wake, imekuwaje? Imekuwaje tena? Mbona kama Alikiba ni mtu makini sana kwenye haya mambo, hatujawahi kumsikia kwenye scandals hizi, imekuwaje tena? Tunaona haya mambo watu wengine walitafsiri ni kama biashara, yani kwamba sasa hivi Alikiba si anakuja na hiyo nanili na hiyo mechi yake kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wanaohitaji. Na Amina anaita nani? Mbwana Samatta. Mbwana, si ndio? Yeah. So, Mbwana Samatta na Alikiba wanakuja na mechi yao ya pamoja. Lengo kubwa ni kusaidia watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda wao, watoto njiti. So hii watu wakajua labda ni promo ya Jazz na nini, kumfollow tena, kumuita kipenzi changu. Watu wakasema lo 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 lo, Alikiba unaharibu baba, wewe si una mke wewe, mkewe sasa itakuwaje tena unaonekana na Nifa, atajisikiaje? So baadaye akaja kuaddress Amina, though Alikiba hajajibu kitu, though wataalamu wa mambo ambao wana namba ya Alikiba ya naniliu ya WhatsApp wakasema, waka screenshot actually. Sasa hii sijui ina ukweli kiasi gani, lakini kuna watu ambao wame screenshot kila alichokiposti Alikiba kwenye ukurasa wake wa, I mean kwenye namba yake ya WhatsApp, akapost kupitia WhatsApp status maneno yaliyoandikwa hivi: halafu wife material ni yule mwanamke ambaye kila mtu akimtazama anakuuliza sasa huyu umempendea nini? Eti huyo kwake Alikiba ndo wife material. Lakini hizi ni memes ambazo Alikiba huwa na kawaida ya kupost post, lakini watu wameunganisha matukio afu wakasema lo, Kiba wewe una ubaya ndugu yangu. Anyways, drop your comment hapo chini. Alikiba kama unfollow Nifa mara baada ya mkewe kusema kila alichokisema, unahisi kinahusiana na kila alichokisema mkewe au kwa sababu hajazoea kufollow mtu huyu baba? Unahisi nini? Drop your comment darling. Bye bye. Mimi naitwa Sarafina Jerry.